Tiania kwa gharama yoyote ile nitahakikisha kwamba namsapoti ndugu David Mwakiposa Kihenzile kwa hali na mali, kwa sababu mwisho wa siku tunachokihitaji ni maendeleo katika jimbo la Mufindi Kusini, ambayo tumekuwa kuna ndoto kwa miaka mingi sana. Sasa ndoto zetu zile za miaka mingi, naomba niwahakikishie wana Makungu, niwahakikishie pia wana Mufindi Kusini kwamba ndoto hizo zimekuwa za kweli. Kwa hiyo naomba tarehe 28 ambayo ni kesho kutwa tu, msifanye makosa. Kura ya ubunge naomba iende kwa David Mwakiposa Kihenzile kwa wingi wake. Najua kwamba ameshashinda, lakini naomba kura ziwe ni nyingi zaidi. Hatutaki ushindi wa mashaka, tunataka ushindi wa kishindo. Kama kuna wapiga kura 60,000, basi zote ziende kwa David Mwakiposa Kihenzile. Na ninaomba kusiwe hata mtu mmoja ambaye atabaki nyumbani kwamba haendi kumchagua David Mwakiposa Kihenzile. Lakini pia naomba nimwombee kura Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na wote mnajua mambo mengi makubwa na mazito ambayo amekuwa akiyafanya katika nchi hii. Miaka yake mitano ya uongozi ni kama vile amekuwa rais wa nchi hii kwa muda wa miaka 30. Lakini huwezi kuamini kama ni miaka mitano tu. Hebu tumpe nafasi miaka mitano tena iliyobakia aweze kufanya maajabu zaidi. Mimi naamini kwamba wana Makungu na wana Mufindi Kusini hamtakuja kujuta. Naomba tarehe 28 kwa wingi wetu tujitokeze kupiga kura kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tumchague mbunge wetu wa jimbo la Mufindi Kusini David Mwakiposa Kihenzile. Tumchague diwani wa kata hii ya Makungu Lucas Felix Rwimbo. Lakini kwa sababu pia kuna watu wametoka sehemu mbalimbali, tunaomba kwa jimbo la Mufindi Kusini madiwani wote ambao tutawachagua wawe ni wa Chama cha Mapinduzi, ili kusudi tuwe na utatu mtakatifu na maendeleo yaweze kuja kwa uharaka. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sema we, sema wewe, sema we, sema wewe, sema we, sema, hata kama ningekuwa mimi ningesema.
CCM oye!